Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa kuwa tangu mwanzo umewaumba watu wako na kuwaita kwa mwito mkuu kwa Roho Mtakatifu wako ili wapate kukutumikia wewe. E Bwana muumba mbingu na nchi, tunakushukuru kwa kuwa umewakirimia watu wako vipawa kwa ajili ya utumishi mbalimbali shambani mwako. Tunakushukuru kwa kuwa umewaita na kuwatenga watumishi wako hawa ili wapate kukutumikia wewe. Tunakushukuru kwa ajili ya wachungaji, wainjilisti, wazee wa kanisa, timu za viongozi ambazo zilihusika kuandaa viongozi na ibada hizi, uliowaita kwa utumishi wa kulisimamia, kulichunga na kulilisha kanisa lako, kila mmoja kwa nafasi, wajibu na vipawa vyake. Tunakusihi kawaimarishe watumishi wako hawa ili wakaendelee kusimama kwa zamu yao katika kutimiza wajibu uliowapa katika kanisa lako. Roho Mtakatifu wako akawatie hekima, upako na nguvu ya kimwili na kiroho, akiwaongoza ili watimize wajibu wao kwa kadiri ya mapenzi yako. Tena tunakushukuru Mungu kwa kuwa umewaita na kuwatenga watumishi wako hawa kwa timu ya kukusifu na kusifu na kuabudu, hawa praise and worship team, walioendelea na watakaoendelea kutumika kwa njia ya kuinua sauti zao ili kukusifu na kukuabudu wewe katika ibada za Morning Glory na ibada zote zinazofanyika katika usharika huu wa kanisa kuu. Tunakusihi Mungu, pokea sadaka ya vipawa na muda wa watumishi wako hawa wanavyovitoa kwako kwa ajili ya kuhudumia kundi lako. Tunaomba Mungu kazidi kuwavuvia uwezo wako utokao juu na utakaowaongoza ili wakatende yote sawasawa na kweli yako, ili utumishi wao ukawe baraka kwa kanisa lako na sifa na utukufu viwe kwako wewe Mungu. Tunaomba haya kwa jina la mwana wako na Bwana wetu Yesu Kristo, aishiye na kutawala pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu daima milele na milele. Amen. Nanyi pokee baraka zake Bwana. Bwana akubariki na kulinde. Bwana kuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinue uso wake na akupe amani. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuna kila sababu ya kuwashukuru. Tunawashukuru sana. Pokeeni baraka zake Bwana. Bwana akubariki na akulinde. Bwana kuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinue uso wake na akupe amani. Katika jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa huduma yenu. Pokea baraka zake Bwana. Bwana akubariki na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinue uso wake na akupe amani. Katika jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante sana kwa huduma yenu. Asante kwa huduma yenu. Pokeeni baraka zake Bwana. Bwana akubariki na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili, na Bwana akuinue uso wake na akupe amani. Katika jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante sana. Asante sana. Mpokee baraka zake Bwana. Bwana akubariki na akulinde. Bwana kuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinue uso wake na akupe amani. Katika jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante sana. Asante sana. Pokeeni baraka zake Bwana. Bwana akubariki na akulinde. Bwana kuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinue uso wake na akupe amani. Katika jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tunakushukuru sana. Tunakushukuru sana. Pokea baraka zake Bwana. Bwana akubariki na akulinde. Bwana kuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinue uso wake na akupe amani. Katika jina lake Mungu Baba, Mwana Na Roho Mtakatifu. Amen. Tunakushukuru sana. Tunakushukuru sana. Pokeeni baraka zake Bwana. Bwana akubariki na akulinde. Bwana kuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinue uso wake na akupe amani. Katika jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana. Pokeeni baraka zake Bwana. Bwana akubariki na akulinde. Bwana kuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinue uso wake na akupe amani. Katika jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana. Pokee baraka zake Bwana. Bwana akubariki na akulinde. Bwana kuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinue uso wake na akupe amani. Katika jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee.
Amen. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana. Pokea baraka zake Bwana. Bwana akubariki na akulinde. Bwana kuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinue uso wake na akupe amani.
Hapana Mwokozi kama Yesu, yu pekee, yu pekee.
Katika jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Yesu, Yesu shida zetu,
Pokea baraka zake Bwana. Bwana akubariki na akulinde.
Aweza, hapana rafiki, yu pekee, yu pekee, imba Yesu, aweza kutuongoza, hapana, yu pekee, yu pekee, Yesu aweza, hapana, yu pekee, yu pekee.
Wachungaji tuliopo tuje hapa tufanye maombezi, tuombee hii keki. Wachungaji waliopo tunyoshe mikono yetu. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, alama hii ambayo imeandaliwa, e Mungu, ni kwa ajili ya utukufu wako, kuadhimisha tendo hili la pekee la ajabu ambalo Mungu katika kipindi cha mwaka mmoja ulitushika katika ibada hizi za asubuhi, Morning Glory. Wewe ulitusimamia mwanzo hadi tumefikia siku ya leo, na sasa tumeona Mungu, kwa njia hii, kwa alama hii, kwa kutumia keki hii, itukumbushe, ituunganishe sisi wote, ili tuendelee kukushukuru wewe kila wakati. Tukaona kwamba Mungu ulikuwa pamoja nasi tangu tulipoanza na hata tunafikia leo kuhitimisha mwaka mmoja tangu tuanze. Sisi kwa mikono yetu kama wanadamu tumeandaa keki hii kiwe chakula kwa ajili ya kuketi pamoja, tule pamoja katika ushirika wako Yesu Kristo, kama ambavyo ulifundisha kuketi pamoja na kula pamoja, ndivyo ulivyofanya hivyo ulivyoketi na wanafunzi wako. Na kwa njia hii sasa nasi katika ibada hii tunaadhimisha utukufu huu, kwa kuwa kwa njia ya keki hii sasa utaendelea kutushika pamoja na kutuunganisha pamoja. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuseme sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Nawashukuru sana watumishi. Asante sana. Asante sana. Asante. Tukaketi.
Mpendwa Baba Askofu Isaya Japhet Mengele wa Dayosisi ya Kusini ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, katika maadhimisho ya mwaka mmoja wa ibada ya Morning Glory katika usharika huu wa Kanisa Kuu Njombe, tumeandaa keki kuwa ishara ya umoja, mshikamano na upendo wa ushirika wa Kikristo ulionunuliwa kwa damu ya thamani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa heshima na kuomba upokee keki hii iliyo mbele yako kwa ajili ya Baba Askofu, lakini keki pia kwa ajili ya wakuu wa majimbo, keki pia kwa ajili ya msaidizi wa askofu, keki pia kwa ajili ya watumishi wanaohudumu hapa usharikani pamoja na washarika, watashiriki pamoja keki mojawapo pamoja na washarika. Nikuombe mtumishi wa Mungu uliyeandaliwa ukabidhi keki maalum kwa ajili ya Baba Askofu.
Iwe zimeshakabidhiwa kwa jina.
Amen.
Asante.
Naikata keki hii iliyoandaliwa kwa maadhimisho ya mwaka mmoja wa ibada ya Morning Glory katika usharika huu wa Kanisa Kuu Njombe leo tarehe 26 Machi katika mwaka wa Bwana 2019, ikiwa ni ishara ya umoja, mshikamano na upendo wa ushirika wa Kikristo ulionunuliwa kwa damu ya thamani ya Bwana wetu Yesu Kristo, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Birthday to Sinongumiziwelale, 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 sinongumiziwelale.
Siwelale, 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 siwelale.
Happy birthday.
To you, happy birthday, dear mom.
Happy birthday. Happy birthday to you.
Niwaombe wale watumishi ambao walituanzishia hii huduma wafike hapa kwa heshima hii, nipate tena kuwalisha keki hii. Pige magoti. Keki hii inakulisha kwa sababu inakukumbusha na inatukumbusha mshikamano ambao tulianza pamoja kuianza huduma hii. Nasi tunakumbuka yote uliyotutendea, ili kwa njia hii uendelee kuungana pamoja nasi. Basi upokee katika jina la Mungu Baba, Mwana. Keki hii iwe ni ukumbusho ya kuonyesha jinsi huduma ulioianzisha na kuipanda katika usharika huu bado ingali ipo kwa utukufu wake Mungu, na wewe ndiye uliyesimika uwepo wa huduma hii katika nyumba hii ambapo sasa tena leo tupo kukumbuka jambo hili. Uipokee keki hii kwa ukumbusho tu katika jina la Mungu. Amen. Asante sana. Asante sana mkaketi.
Ngome zimeanguka.
Asante. Washarika, kuna mnayo Biblia hapo? Mnayo Biblia? Fungueni Zaburi ya 133. Zaburi ya 133. Mmepaona? Mstari ule wa kwanza. Mstari wa kwanza. Tusimame kwa pamoja tusome Zaburi 133 mstari ule wa kwanza tu. Tukianza, tafadhali tazama. Asante. Kwa pamoja tuiseme neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote sasa na hata milele. Amen. Tubaki tumesimama. Basi sasa, kwa mamlaka iliyopewa na Mungu kwa njia ya kanisa lake, natangaza rasmi kufanyika kwa maadhimisho ya mwaka mmoja Wa ibada ya Morning Glory katika usharika wa Kanisa Kuu Njombe, jimbo la Njombe la Dayosisi ya Kusini, linalofanyika leo tarehe 26 Machi katika wiki ya siku ya Bwana ya 4 kabla ya Pasaka katika mwaka wa Bwana 2019, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu wa neema yote na atusimamishe kwa upya na kutupa upako na uvuvio wa Roho Mtakatifu wake katika kuendelea kumwabudu yeye kwa njia ya ibada hii ya Morning Glory na hata kwa ibada nyingine, ili kwa njia hiyo sisi tukutane na Mungu wetu naye akutane nasi na kutuhudumia. Amen. Tukiwa tumesimama. Mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Mungu wetu uketie mahali palipoinuka katika kiti cha enzi, tunanyenyekea mbele yako tukikushukuru, kukuhimidi na kukutukuza wewe Baba yetu wa mbinguni, ambaye kwa damu ya mwana wako mpendwa Yesu Kristo umetufanya sisi kuwa mali yako, ukituita tupate kukuabudu wewe. Tunakushukuru kwa kuwa umeendelea kuonekana katika ibada zinazofanyika katika madhabahu hii. Tunakushukuru kwa ajili ya watumishi kutumika katika madhabahu hii na watu wako waliofika kukuabudu wewe tangu kuanza kwa ibada ya Morning Glory katika usharika huu wa Kanisa Kuu. Ni hakika kwa mwaka mzima tumekuona wewe Mungu ukitujia na kutuhudumia kwa njia ya ibada. Asante kwa ajili ya baraka ya kusikia neno lako, baraka msamaha, baraka ya faraja, baraka ya uponyaji na baraka mbalimbali za kiroho na za kimwili ambazo tumezipokea kwa mwaka wote wa uwepo wa ibada hii ya Morning Glory. Tunakusihi Mungu wetu, baraka hizo zote zikaendelee kuwakalia watu wako katika maisha yao yote. Tunakuomba ewe Mungu ukaendelee kuwa Mungu wetu na ukatujalie sisi kuendelea kuwa watu wa nyumbani mwako watakaoendelea kukuabudu wewe mahali hapa hata mwaka huu wa pili wa ibada ya Morning Glory na katika maisha yetu yote. Roho Mtakatifu wako akalete uamsho mpya ndani ya watu wako ili wakaendelee kuwa na kiu ya kuutafuta uso wako na kufanya mapenzi yako siku kwa siku. Ukawabariki na kuwatia nguvu yako ya kimungu watumishi wako wote watakaoitwa kutumika kwa zamu yao katika madhabahu hii kwa mwaka huu kwa ibada ya Morning Glory na ibada ya siku ya Bwana. Ukawape kutumika kama vyombo na sauti tu, na wewe Mungu ukafanya kazi yako kupitia wao. Ibariki madhabahu hii iendelee kuwa mahali ambapo wewe Mungu utaendelea kuwaita watu wako ili wafike kukuabudu kupitia madhabahu hii, na neno lako litakalohubiriwa kutoka katika madhabahu hii likakutane na haja ya kila mmoja, na neno hilo kutimiza makusudi yake ulilolituma. Tunaomba haya kwa jina la mwana wako na Bwana wetu Yesu Kristo, aishie na kutawala pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu daima milele na milele. Amen. Kwa pamoja tuseme sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini tuokoe na ule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Na sasa tupokee baraka zake Bwana. Na Bwana akubariki na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na Na Bwana akuinue uso wake akikupa amani, katika jina lake Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Hongereni sana. Nawashukuruni sana. Ninaomba tuketi sasa. Matukio mengine ya kumshukuru Mungu na mengineyo sasa yaingilie kati, tuketi. Taratibu huo sasa uanze.
Kama tulivyosema jana ya kwamba tuwe na shukrani, na wote hapa tupo na shukrani. Nimwombe Baba msaidizi wa askofu sasa utuongoze katika jambo hili.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwamba tendo hili la kuadhimisha mwaka mmoja tangu tarehe 26 tulipozindua ibada hii, Baba Askofu umelifanya. Tunakushukuru sana. Mungu akubariki. Wakati huu tumkaribishe Mwinjilisti Mnuo ambaye hasa ndiye tuliyomtumia siku ile tunapozindua ibada. Tunamshukuru Mungu kwamba amemjalia kutoka kule mbali kabisa Rufiji alikohamishiwa kutoka Kariakoo, ameweza kufika kwa ajili ya ibada hii. Atatuongoza kwa maombi na jinsi atakavyokuwa kama alivyotuandaa tangu wiki hii. Najua baada ya hapa tunatawanyika, wengine tutaendelea kukutana, ambao watarudi tutafungua tena baadaye. Maadhimisho haya yataendelea kwa semina mbalimbali. Asante. Na mimi ambao hawatakuja basi kesho nitasafiri kwenda Kenya. Nilibaki leo kwa ajili ya hili tu, ili tuweze kuona ukuu wa Mungu. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Hebu naomba mpigie Bwana Yesu makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Hayo makofi umepiga, nataka nikwambie ni makofi ya pale kwenye kikao fulani hivi cha chama. Pigie Bwana Yesu makofi ya shangwe na ya vigelegele, ya heshima, ya utukufu, ya enzi, ya uweza na mamlaka. Haleluya. Haleluya. Aliyotutendea ametutendea. Bwana asifiwe. Safari inaendelea. Mwambie jirani yako safari inaendelea. Mwambie mimi sijabaki, ninaendelea. Naomba ushike sadaka yako, usimame. Ninajua umeomba kwa ajili ya sadaka yako nyumbani kama tulivyosema jana, na najua kuna neno ambalo umemwambia Mungu juu ya hiyo sadaka. Tunataka tuseme na kumwomba Mungu kwa ajili ya sadaka hii. Na ninakuomba uje uitoe sadaka hii kwa imani, na yale mambo ambayo umeomba amini. Bwana asifiwe. Naomba inua sadaka yako juu, tumuombe Mungu. Mungu mtakatifu na Baba yetu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, asante kwa ajili ya upekee wako katikati yetu. Asante kwa matendo yako makuu na ya ajabu ambayo unatutendea. Asante kwa ukaribu wako ambao unaudhihirisha katika maisha yetu. Asante kwa neema ya ajabu ambayo unaifanya katika maisha yetu. Asante kwa baraka ambazo unatukirimia na ambazo umeziachilia katika maisha yetu. Asante kwa maneno mazuri ambayo umetusemea na ambayo unatusemea na ambayo umekusudia kutusemea katika siku za mbele. Asante kwa ajili ya uvuvio wako e Mungu katika maisha yetu. Asante kwa nuru kuu inayong'aa katika maisha yetu Bwana. Asante kwa uzima na afya ya kiroho na ya kimwili ambayo unaifanya katika maisha yetu. Asante kwa sababu ya nguvu zako zinazodhihirika hata mbele ya hatua zetu, e Mungu uliye hai. Asante kwa ajili ya mkono wako wa kuume ambao uko juu yetu na umetushika. Asante kwa ajili ya sikio lako linalosikia maombi yetu. Asante kwa ajili ya kila jawabu la ulimi linalotoka kwako, e Bwana. Asante kwa ajili ya kila mpango mwema ambao umeuweka mbele yetu, e Mungu uliye hai. Asante kwa ajili ya kila namna ya mawazo ya siri na mengine tusiyoyajua unayotuwazia, Mungu uliye hai. Asante kwa ajili ya neema ya msalaba. Asante kwa ajili ya damu ya thamani. Asante kwa ajili ya upendo ambao hata kuelezea Tunashindwa kuelezea Bwana. Tunakupa sifa na heshima na utukufu Mungu wetu, tukiwa tumeshika sadaka zetu mikononi mwako, tukiamini kutoka kwako ya kwamba wewe umepanda mbegu katika mioyo yetu, lakini utaipanda mbegu hiyo katika familia na katika kazi zetu na katika biashara na katika kila jambo ambalo unatupa neema kuliendea na kwenda kulifanyia kazi. E Mungu uliye hai, Bwana utatunenea yaliyo mema. Baba, tumekuja hivi mikononi mwetu tukishika tukikwambia ni alama tu mbele za madhabahu yako. Baba, iwe ni sehemu ya kuona ya kwamba tumepata kibali na neema machoni pako, tumepata nguvu na uzima na uweza kutoka kwako, tumepata kila namna ya kukirimiwa ya mbinguni kutoka kwako e Bwana. Sasa iwe kwako heshima unapotubariki nasi tunapoiachilia katika madhabahu yako, na yote ambayo watoto wako wameyaomba, na yote ambayo wameyasema, na yote walioyapanga, na yote ambayo wamenuia katika mioyo yao, na yote ambayo e Bwana kwa neema na kibali cha mbinguni unayaruhusu na kuyaachilia. Ninasimama kinyume na roho ya alaye, roho ya usumbufu na maneno mabaya, mawazo mabaya na matendo mabaya, hila na makusudi ya adui shetani, na kila namna ya ufalme wa giza wenye kunyakua neno lako na baraka zetu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaupinga ufalme wa shetani na kazi zote katikati ya maisha na kazi zetu kwa jina la Yesu Kristo. Ikiwa uliikumbuka sadaka ya Kornelio, hata kwa njia hii siku hii ya leo na kwa mwaka huu mpya tunaoanza, e Bwana, ukakumbuke sadaka hii machoni pako. Kwa mioyo ya shukrani tunatoa kwako Bwana, ukatujalie neema na kibali tunapokwenda, hata tutakaporudi tena kwa utukufu wa jina lako, ukapate kututendea yaliyo mema, nasi tukayashuhudie kwa utukufu wa jina lako. Iwe heshima na utukufu na ukuu na uweza, tukiwa tumeomba kwa furaha na kuamini. Amen. Pigie tena Bwana Yesu makofi ya shangwe na ya vigelegele. Karibuni tumshukuru Mungu. Karibuni tumtolee Mungu wetu. Amen.
Na waona kwaya ya Upendo mlijiandaa vizuri kwa maadhimisho. Tupungiane mikono. Mnaukumbuka wimbo wa kuimba hapa, si ndivyo? Au sio? Haya, karibuni sasa tunapotoa shukrani. Mmetoka vizuri, karibuni. Baba Askofu, uwape neno la mwisho la kuaga watu hawa waende kwa amani. Na baada ya hapo kwaya Upendo mnawajibika. Baba Askofu anasema tutoe sadaka alafu turudi. Asante. Kwaya muendelee. Tunatoa sadaka kisha Baba Askofu anaachilia neno la mwisho, na baada ya hapo tutakwenda kwa chai wote. Saa 3 kamili neno litaanza hapa na uongozi utaendelea kutulia neno la Mungu. Na saa 7 mchana ni chakula na neno litaendelea.